Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel ya Bio Media, uko bona nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele alafu tuhabarishane. Mimi ni Official Rose D, kama kawaida, sehemu pekee ambayo tunakutana mimi na wewe ni hapa kwenye channel hii ya Bio Media. Muhimu zaidi ni kuendelea kuhabarishana yale ambayo yamejiri, yale ambayo yamekiki kunako mitandao ya kijamii. Leo niko na story ambayo Mange ameibua mapya mtandaoni. Kweli uchawi upo jamani, Mbosso kapotea karudi kijijini kwao. Hii ni mara tu baada ya Mbosso kung'atuka kwenye lebo ya WCB na kuonekana amekuwa kimya sana bila kutoa ngoma yoyote. Sasa story iko hivi, star wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan bwana amesema kuwa madai ya kurudi kijijini kwao baada ya kuondoka kwenye lebo ya muziki ya WCB imetafsiriwa tu vibaya na watu huko mitandaoni. Na hivi karibuni bwana msanii huyo alitamba sana na nyimbo ya kwake ambayo ilipewa jina la Kupenda, nyingine ilipewa jina la Over, nyingine Amepotea na nyingine kibao ambazo aliweza kutamba nazo. Sasa kutokana na kwamba ameondoka kwenye lebo ya WCB, ameonekana katika picha za Instagram akiwa kijijini kwao huko Kibiti mkoani Pwani, na wengi kudhani kwamba maisha yake yamekuwa magumu tangu ameondoka kwenye lebo hiyo. Sasa hata hivyo pia ameweza kupiga story na chombo kimojawapo cha habari hapa nchini Tanzania, Mbosso Khan, na kusema kwamba ni kweli ameenda kijijini kwao Kibiti, lakini sio kwamba mambo yake ni magumu, hapana, ile tu ni kwamba baadhi ya watu wameweza kutafsiri hali hiyo vibaya. Na mnukuu hapa anasema hivi: na wakati mwingine huwa nayafurahia sana maisha ya mitandaoni, na wakati mwingine huwa maisha haya yanakera sana kiukweli. Mimi kwenda nyumbani kwetu Kibiti ndio maisha yangu yamekuwa magumu jamani. Ina maana kila ambaye anaenda kwao basi mjini pamemshinda. Mimi nimeenda kule kwa sababu kuna ndugu zangu, jamaa na marafiki pamoja na shule nyingine ambazo nazifanya kule mbali na muziki wangu. Huyo ni Mbosso ambaye amezungumza hivyo. Lakini pia Mbosso amesema kwamba ukimya wake wa kutotoa nyimbo mpya tangu ametoka kwenye lebo ya WCB sio kama mambo yake ni magumu, hapana, lakini anajipa muda kwanza, hivyo mashabiki wasiwe na shaka, kwani kazi zipo tayari, lakini pia zingine zinaendelea kutengenezwa. Anasema naona mashabiki zangu wakililea kazi mpya, niwaambie tu vilio vyao vimesikika na ninavifanyia kazi, ila nimejipa muda kidogo wa kuweka baadhi ya mambo yangu sawa, ila kazi zipo na zingine naendelea kuzitengeneza. Muda si mrefu mashabiki zangu wataondoa kiu yao ya kupata nyimbo mpya. Haya ni maneno ya kwake Mbosso ambayo amezungumza kulingana na ile ambalo limetrendi sana kunako mitandao ya kijamii kwamba amefilisika. Sasa kupitia interview pia ambayo amefanya, mwandishi aliweza kumhoji kulingana na gharama ambazo alitozwa bado tu ya yeye kutaka kuvunja mkataba kutoka pale WCB. Amejibu swali hilo na kusema kwamba amekuwa chini ya lebo hiyo takribani miaka 7 hivi, na alipoamua kuondoka basi hakupewa masharti ya aina yoyote wala ya kulipa chochote. So hiko ni kitendo cha upendo mkubwa na kuruhusiwa yeye kuondoka bila masharti yoyote. Kama kawaida, maneno yamekuwa mengi sana mara tu baada ya Mbosso kukiri au kuthibitisha kuwa amerudi kijijini kwao Kibiti. So wako mashabiki ambao wamejibua na kuamini kwamba inawezekana anatafuta kiki bwana mkubwa Mbosso. Inawezekana kule Kibiti kaenda kushuti nyimbo yake mpya, kwa sababu toka taarifa zake zisambae kutoka WCB hajaachia ngoma ya aina yoyote ile kwenye muziki wake. So huenda ameenda huko Kibiti kwa ajili ya kupata baraka za wazazi, lakini pia mababu zake na mambo kama hayo. Sasa maneno yamekuwa mengi mtandaoni ambayo yamemuibua pia bidada Mange Kimambi kuzungumza jambo kuhusiana na hili la Mbosso Khan kurudi kijijini kwao huko Kibiti mkoani Pwani. So kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo ameweza kuandika hivi: nilikuwa nazungumza kuwa Mbosso akiondoka Wasafi ndo utakuwa mwisho wake. Nadhani mmeanza kunielewa. Diamond hawezi kukuachia uondoke bure bure. Nawapa mfano wa wasanii ambao walikuwa hai lakini pia walikuwa karibu na Diamond alafu wakapotea tu hivi hivi. Mabantu wako wapi hadi hivi sasa? Jay Melody yuko wapi hadi hivi sasa? Rich Mavoko yuko wapi hadi hivi sasa? Hanstone aliyeimba Iokote yuko wapi hadi hivi sasa? Na wengine kibao ambao walitengeneza ukaribu ni Diamond Platnumz. So usitegemee nyota ya kwako itang'aa pale ambako utaondoka Kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Hiki ndicho ambacho amekitoa kwa Mbosso. Amerudi kwa Kibiti kwenye muziki, hana jambo, hana jipya. Anajaribu kurudi mjini lakini sidhani kama inawezekana. Ila kiukweli Mbosso yuko kijijini kwao Kibiti mkoani Pwani. So uchawi upo jamani, nikizungumza muwe mnaniamini. Diamond Platnumz si mtu mzuri. Jamani, mambo iko hivyo kunako mitandao ya kijamii, na mimi nakuja kuzungumza na mtazamaji wetu. Unadhani ni kweli Mbosso amepotea kwenye game na Diamond ni kweli amemloga kwa maana kwamba akachukua nyota yake, au unaamini nini kutoka kwa Mbosso kwenda kijijini kwao? Huenda kaenda kutembea tu ama kaenda kushuti nyimbo yake mpya. Mbochulia comment ya kwako tuone, mtazamaji, mfuatiliaji wetu, maoni yako yako api ikilinganishwa kwamba kweli kuanzia ametangaza kuondoka WCB amepotea, tujaona akiachilia kazi mpya, lakini imeonekana tu yeye kuondoka na kwenda kwao huko kijijini. Lipi ambalo unafikiri litakuwa ni sahihi? Achilia mawazo yako comment section, ni ya kwako, uwanja ni wa kwako. Unaweza kuandika chochote alafu tutakipitia kuna next video kwa ajili ya kuona una lipi la kuzungumza. Baada hii ni channel ya Bio Media, channel pekee ya kuhabarisha habari za kijamii, burudani, udaku, michezo, siasa, yote unaweza kujipitia kupatia kipindi hiki na channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose Diop, umeenjoy mpaka tamati. Endelea kusubscribe, itakuwa inabamba ile kinoma noma.